Unajua sisi Watanzania bado ni watumwa, kwa sababu tunaamini vitu vizuri mpaka vitoke Ulaya, wakati sisi Watanzania tuna vitu vizuri. Mpaka niko kwenye tamasha hili nimepata mdau au mtu anataka bidhaa kwa wingi kwenda Dubai hapa hapa, nimepata mtu anataka kupeleka Misri hapa hapa, nimepata mtu anataka kupeleka Malaysia hapa hapa bidhaa hii. Kwa hiyo ndani ya tamasha nimeanza kupata faida nyingi sana. Kwa hiyo na Watanzania wote ni washauri ambao hawajawahi kuona, tuje tuione bidhaa inaitwa Swihatu Ginger. Ni bidhaa nzuri sana, nitakupatia na wewe uweze upeleke kwa salama. Maana hii unapoitafuna, miongoni mwa faida zake, kwanza inaondoa gesi, inaleta hamu ya kula. Kuna baadhi ya watu wana tabia kudonoa chakula, anakuambia sina hamu ya kula. Sasa ukiipiga hii inakuletea hamu ya kunywa maji. Kwa hiyo ukinywa maji basi inakuwa na njaa. Kwa hiyo inasaidia digestion system. Kwa hiyo ni tiba lishe, ni chakula chenye faida kiafya. Watu wa maofisini wana tabia, unapokaa kwenye kiti muda mrefu, madaktari wote nakwambia ukikaa muda mrefu nao utembee muda mrefu. Hakuna kiongozi anayekaa alafu baadaye akatembea. Kiongozi mkubwa yuko ofisini amekaa, au VX haijazimwa, iko G, G, full IC. Akipanda anapenda anapenda anakula analala. Lakini akitumia hii inafanya damu function vizuri, anakuwa strong. Kama unaona kuna picha hapa mtu ana trot. Naam.
Na dokta, hapo umesema masega, asali nzito. Hii mtazamaji anataka kujua masega ni nini?
Very good. Watazamaji wa Sun TV, asali ziko aina mbalimbali. Hii asali ya masega, asali zote zinatokana na masega. Lakini kwenye mzinga unapokuwa nyuki wanaweka asali, kuna wengine yale masega wanahama, yani wale kishatotoa wanahama, kwa hiyo wanaacha makinda. Yale makinda yanakuwa hakujawa na asali nzuri. Sasa mrinaji anapokwenda kurina, yeye anachukua masega yote, anakomba tu, anakomba tu, anaacha mzinga mweupe. Sasa mengine yana makinda, mengine yana rangi ya brown kwa sababu asali yenyewe ilianza kukaukia mle ndani, na mengine yana asali nzuri. Kwa hiyo anaenda kuchuja yote kwa pamoja, ndio unapata asali yenye rangi ya brown. Lakini unapozungumza asali ya masega, ni asali ambayo inatokana na masega meupe, yani ni piwa kabisa, yani ukishika lile sega lake jeupe inachuruzika yenyewe, na hii inakuwa nzito kama samli. Na ndio asali ambayo ni asali OG, ni asali ambayo ukiambiwa faida za asali ni hii, kwa sababu imetokana na masega yale safi ambayo hayana makinda wala hayana uchafu chafu wa aina yoyote.
Hiyo ni asali halisi kabisa.
Halisi kabisa.
Dokta, hapa pia mbele naona kuna vichupa hivi, kichupa kidogo hiki ukiangalia kama kuna damu. Na hichi hasa ni nini?
Mama, mimi hapa ukiachilia kama kiongozi wa Jumuiya ya Wajasiriamali Tanzania, jumuiya ambayo inaratibu itakwenda kufanya mambo makubwa kwenye viwanda, mimi pia ni tabibu niliyokubuhu kwenye eneo la tiba. Nimeenda kuwasaidia watu mamilioni. Hii kinachokiona hii inatengenezwa kama dawa, lakini nikwambie hii hapo unaiona hii. Hii ndulele sisi tunaita watu wa bara, huku wanaita mtunguja. Halafu niwaambie hii unayoiona sio fimbo. Mzee anasema na mchapa mtangazaji. Hili ni bomba la mpapai. Hili unachoweka kuna sayansi naweka, alafu baada ya muda dakika 5 unaondoka na wadudu wale normal flora wanaosumbua kwenye meno, unaenda kuwatupa huko, haumwi jino tena. Kwa hiyo natoa wito wale wenye tatizo la meno wanione. Na ni dakika 5 unaondoka na wadudu na hawakusumbui tena, kwa tumia teknolojia ya asili ambayo nimerisishwa na babu yangu.
Kwa hiyo dokta, katika kutengeneza hii ndulela unatumia pamoja na hii, unachanganya na hii?
Hiyo na kazi yake nyingine.
Hii na kazi yake nyingine. Lakini hasa hii kazi yake ni nini dokta?
Hii kazi yake, kwa mfano kuna mtu mguu unaniuma, viungo vinamuuma, anashindwa hata kunyanyua mguu. Mimi namsaidia tu nampaka hapo, alafu kisha nyingine nachukua kwenye maji naweka, anakunywa. Ndani ya nusu saa mguu haumi, ikiwa hajapata ajali. Lakini kama amepata ajali ni swala lingine. Hii tunazungumza maumivu from nowhere, anatoka mtu amelala kitandani, anatoka maumivu yanamsumbua. Hii ni kazi yake.
Kwa hiyo dokta, la huchanganyi na kitu chochote?
Mtangazaji, mimi nikupe ofa wewe ukipata nafasi kesho asubuhi ukija, huwa natoa huduma kuanzia mida ya saa 2:30. Ukija kuna kadi maalum nawapa watu wanahitaji. Kuna sayansi. Unaona hivi vifaa, vipo vifaa vingine. Baada ya bomba hili la jani la mpapai, baada ya hizi ntulatula ndulele wengine tunatukuja, napata miti mitatu, Alafu napata vitambaa nafunga pale kwenye miti mitatu, alafu ndio nakaa kwenye chumba changu nafanya sayansi yangu, alafu kisha nitatumia moto. Kwa hiyo na ile mti ambao nafunga kitambaa na chovya mafuta ya taa hivi, ili nikiweka huku ule moshi sasa unafika moja kwa moja kwenye jicho, ili yule mnaomsaidia kuwatoa wadudu wasinani. Kuna vifaa vyangu, kuna vipande fulani vya mbao nimeviweka ambavyo vinawekwa hapa ili moshi usimpige. Ni kisayansi kabisa, mpaka wazungu tumeshafanya kazi hii na wengi wameenjoy kwamba Watanzania wana ubunifu wa hali ya juu. Hii ni huduma kubwa, ni huduma ambao tatizo letu hatuthamini watu wanaofanya vitu vya ukweli, tunapenda kuongopewa. Wadudu wa meno wanatoka. Uking'oa meno na kwa pengo, ukiendelea kwa mapengo baadaye unakuwa kibogoyo, halafu huwezi kucheka mbele za watu. Okoa meno yako, muone Mkombozi.
Maji ni raha na ni burudani kweli kweli leo kuweza kuzungumza na Dr. Mkombozi. Hakika tunaenda kufahamu mambo mengi sana. Siku zote nasema wewe ambaye umekaa nyumbani, hutaki kujifunza, hutaki kufanya kazi yote, ukikutana na Dr. Mkombozi hapa anaweza akakufundisha ujasiriamali wa kuweza kutengeneza dawa za aina ya mitishamba na ukaweza kufanya vizuri kweli kweli. Endelea kutufuatilia kwanza, pia utapata faida ya afya yako, si ndio Dokta?
Kabisa kabisa.
Dokta, hapa upande wangu pia naona kuna chupa nyingi. Hapa naona kuna chupa ina vitu kama vyeupe vyeupe, huku chini naona kama pia tena kuna asali. Hii chupa ni ya nini?
Asante sana mtangazaji. Mimi kama nilivyowaambia ni mtu wa asili. Kule kwetu Singida pori moja inaitwa Mgori. Alafu unashuka kama unaenda Manyara Babati, kuna miti mikubwa ya kutoa mafuta, wengine wanaita ndamwai. Ukigonga ule mti, yale utomvu wake ndo huu hapa. Utomvu wa mti huu, utomvu unatoa kama mafuta. Hii kama mtu anatoka mabaka mabaka, kuna watu wanene na mchirizi chirizi, akiwa anapaka pale anasugua, ndani ya wiki 3 mwili ngozi yake inakuwa sawa. Lakini pia kuna watu wanasumbuliwa pia na meno. Kama unajua sekta ya meno iko pana. Kuna wengine wana bakteria wa kuwatua kama hivyo, lakini kuna wengine hawana bakteria. Kwa hiyo kuna sekta ya kwenda kuwasaidia pia kwa watu wa namna hiyo. Lakini haitoshi, kuna watu wana vidonda vya tumbo, hii vile vile anaweka kwenye maji ya uvuguvugu, anakuwa anakunywa, inaenda kusaidia. Tumesaidia watu wengi sana. Lakini niseme yote kwamba katika eneo hili tiba asili ni mama wa tiba zote. Chanzo cha vyote madawa mbalimbali yanatokana kwenye asili. Tatizo ni weledi tu. Kwa hiyo tunapokwenda kutoa elimu kwenye jamii, mimi ni washauri tusiwe wepesi sana wa kwenda kutafuta dawa. Yaani ukija nipe dawa, nipe dawa, mwisho wa siku unaweza kununua dawa 30 lakini hakuna mafanikio, kwa sababu kabla ya kununua dawa ni lazima ujiridhishe huyu anayekupa dawa anajua tatizo lako. Kwa mfano, wewe mtangazaji unaweza kuja ukaniambia naumwa jino. Nafahamu kabisa kwamba kwenye meno yanasababishwa na bakteria aina wanaitwa normal flora. Hawa bakteria huwa wanaishi kwenye kinywa. Sasa kama wameanza kuingia kwenye fizi kusababisha gingivitis au wamekuwa sugu wamesababisha macho defense, ni lazima upate dawa ya kwenda kuwaumiza ama uwatoe. Sasa kama kuna mwingine hana bakteria lakini anaumwa jino, jino lake linauma mara inauma huku, mara inauma, huyu ana uric acid, sisi tunasema sumu. Kuna mwingine anaumwa meno, yani baada ya wiki 2 jino linauma. Hilo sio bakteria. Jino gani? Bakteria hana shamba. Akiingia kwenye jino hapumziki. Sasa ukiona jino naumwa linapumzika, baada ya wiki 3 linarudia tena, sio jino hilo, hiyo ni sumu, tunakupa dawa inaenda kuondoa. Kwa hiyo kwenye eneo la tiba ndio maana kuna chumba hapa. Tuna chumba kama mtu ana shida hiyo hiyo jino, tunakuja tunazungumza, tujue, tuna kitabu maalum tunaandika, tunahojiana vizuri, tunampa kadi, ndio tunaenda kumsaidia. Hiyo ni sekta pana sana, lakini kikubwa ni waombe wasikilizaji wote tujali sana afya zetu, na katika kujali afya tuwe makini sana, ni nani, mtu gani, kwa sehemu gani naweza nikaenda kupata matibabu.
Dokta, kuna wasomi vijana wamesoma, wamemaliza mpaka chuo kikuu, lakini wamekaa tu nyumbani hawataki kufanya kazi. Unawashauri nini vijana kama hao?
Vijana wote ni waombe sana Watanzania wenzangu. Hii sisi tunafahamu kabisa elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa kama umefunguliwa maisha alafu bado unabaki huna maisha, maisha magumu, naomba hela ya kitumbua kwa mama aliyokutumia milioni 5 kukusomesha, basi wewe utakuwa sio kijana uliyesoma, utakuwa umepata zero. Ili vijana tukuamke, ni washauri wote tunaosoma kwenye vyuo mbalimbali tusome na ujasiriamali. Bahati nzuri sana, shirika la kuhudumia viwanda vidogo Tanzania hapa Zanzibar lipo.
Bara lipo. Nendeni kujifundisha namna gani ya kujasiriamali.